Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Sasa ndugu zangu, hawa masufi kama ambavyo tumesikia maelezo, kuna watu wabaya ambao walikuja wakajinasibisha na usufi hali ya kuwa sio masufi, wakiwa na malengo yao ambao wanayajua wao wenyewe. Hawa walikuja na mambo makubwa mazito, si mambo ya kumfanya mtu awe mzushi peke yake, bali ni mambo mengine ya kumtoa mtu ndani ya dini kabisa kabisa. Sasa tuwaangalie watu wao waliokuja kujinasibisha na usufi, wakaja na itikadi za ajabu ajabu, na hao ndio watu ambao nyie watu wa tablighi kama mjielewi, mnanasibishwa na masufi hao. Sasa tunawatazama, tunaangalia baadhi ya itikadi za masufi, masufi ambao sio masufi wenyewe, bali ni watu wabaya, wazushi, wanafiki walioficha ukafiri ndani ya vifua vyao wakadhihirisha Uislamu. Hawa walikuja kujinasibisha na usufi ili wapate nafasi ya kupandikiza itikadi zao mbaya za kuvunja dini. Sasa baadhi ya itikadi zao ni hizi hapa. Katika itikadi ambazo wanazo masufi hawa, masufi feki hawa, tunaelewana eh? Ehe, masufi feki tunawazungumza hapa, masufi ambao kimsingi ndio masufi ambao jamaa wanawakusudia. Kama mlikuwa hamjui, kuanzia leo tambueni hivyo. Miongoni mwa akida walizokuwa nazo ipo akida ya wahdatul wujud. Hii akida imeelezwa hata ndani ya hiki kitabu hapa. Hiki ni kitabu na chenyewe kinatumika kama nondo, lakini humu ndani kuna majambo nataka siku moja, yani sio majambo ya kuyasoma tu hivi na kuyaeleza, nataka siku moja tukipata bahati ya mtende kuota jangwani kukutana nao, ndio tutahitaji yasomwe haya tuyashereheshe nje ndani ndani nje. Yani haya hatuwezi tukayasoma hapa tukaelewana, lakini kuna siku huenda siku moja ikatokea Allah akatukutanisha nao. Sasa tukikutana katika siku hiyo, hapa ndo tutahitaji maelezo ya kutosha kuhusiana na uozo na umbea umbea ulioandikwa humu. Sasa anawanasibisha watu wa tablighi na usufi, tena akatoa dalili humu humu ndani, akatoa dalili kwamba matablighi wana itikadi ya wahdatul wujudi. Sasa wahdatul wujudi ni kitu gani? Wahdatul wujud,
Kitabu kinaitwaje hapo nauliza?
kitabu kinaitwa Jamaatu Tablighi Aqaiduha wa Taarifuha, sawa ardun wa naqdun, ndio kitabu kinavyoitwa hivyo, Jamaatu Tablighi. Kitabu cha juzi juzi tu, kwa sababu yeye pia katika maraji alizofanya alikuwa anarejea ule mtabu ule ambao umejaa umbea mkubwa mkubwa ule, kitabu kinachoitwa Alqaulul Baligh fi Tahdhiri min Jamaati Tabligh, kitabu uliojaa umbea wa kutisha na uzandiki wa kutisha. Ndio hivyo hivyo tu, kama mnaumia mstahamili. Sasa itikadi ya wahdatul wujudi ni itikadi gani? Ni itikadi ya kuamini kwamba al-khaliqu wal makhluqu shay'un wahidun, muumbaji na viumbe ni kitu kimoja. Kuamini kwamba muumbaji yani Allah na viumbe wake hivi na viumbe wake hawa wote hawa ni kitu kimoja. Wao wanaamini hivyo. Fakullu ma fil kaun, kila ambacho kipo katika hii dunia, min alkainati, katika viumbe hai, Yani tukisema katika viumbe hai, maana yake katika viumbe hai jua, mwezi, wanyama, bakteria, fangasi, eti hawa wote hawa bwana na Allah ni sawa sawa, hakuna tofauti kabisa kabisa, hakuna tofauti kati yao. Mashehe, mnanielewa elewa kidogo eh? Ehe. Bali wengine wamefikia hatua wakadai kabisa kwamba na hivi vyenyewe pia ni Mungu. Yani zile alama zote za uwepo wa Allah wao wanaamini kwamba ndio Allah mwenyewe. Kwa hiyo wewe hapo ulipo jinsi ulivyo hivyo, sawa eh? Wewe pia ni nani? Ni Mungu. Na hawa wamekwenda mpaka wakafikia hatua wakaisahihisha imani aliyokuwa nayo Firauni laanatullahi alayhi. Mnajua Firauni alichokifanya baada ya kukimbia na kuwakusanya watu? Faarahu al-ayata al-kubra fakadhaba wa asa thumma adbara yasa fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la, mie ndiyo Mungu wenu mkubwa. Hawa masufi hawa wanasema kwamba Firauni aliposema mimi Mungu wenu mkubwa hakukosea, kwa sababu kila unachokiona katika viumbe ni Mungu. Kwa hiyo yeye kama ni Mungu mkubwa, hawa waliokuwa wakimsikiliza ni Mungu mdogodogo, yani waungu wadogo wadogo. Mashehe, mnanielewa kidogo eh? Hiyo inaitwa aqidatu ya wahdatul alwujudi, kuamini kwamba kila kilichokuwemo katika viumbe hapa duniani ima vina sehemu katika uungu au ndio Mungu mwenyewe kabisa. Na ushahidi juu ya hili, yako matukio yamenukuliwa ndani ya hichi kitabu. Kitabu kile kile katika baadhi ya kurasa zake zimenukuu baadhi ya matukio yanayoonyesha kwamba hawa mabwana ni kweli walikuwa wanaamini hivyo. Hawa masufi feki waliojiingiza kwenye usufi kwa malengo yao walikuwa wanaamini hivyo. Mfano, imekuja biisnadin ila Abi Bakr al-Farwani annahu qala kana Abu Hamza idha sami'a shay'an yaqulu labbaik labbaik. Kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Abu Hamza, ni katika masufi hawa, sawa. Ehe, yeye alipokuwa akisikia kitu chochote alikuwa anaitika anasema labbaik, nimekuitika bwana wangu. Yani kwa maana hiyo itakuwa ni sauti ya nani? Ya Mungu. Kuna siku moja kuna bwana anaitwa Al-Harith Al-Muhasabi alienda nyumbani kwake, alimtembelea. Yani huyu Abu Hamza alimtembelea huyu jamaa. Alipofika nyumbani kwake akasikia mbuzi analia mee. Huyu Abu Hamza akaitikia labbaika, yani kwa maana ni sauti ya nani? Sauti ya Allah imemwita. Sasa tunaulizana ndugu zangu, hii itikadi hii ni itikadi ambayo inafundishwa katika Jamaatu Tabligh. Hii itikadi ipo? Basi wameandika kwenye hichi kitabu kwamba hii itikadi watu wa matablighi wanayo, wahdatu alwujud wanayo, wameandika, na mifano iliyotolewa ni tofauti na mambo ambayo yamekusudiwa katika ndani ya hichi kitabu. Mambo ya ajabu ajabu kabisa yako. Sisi hatuamini hivyo kabisa, na wala hatukubaliani na itikadi hiyo. Ni itikadi mbovu, ni itikadi ambayo inamtoa mtu ndani ya dini. Wewe unatuambiaje sisi kuwa masufi hao wana akida za kisufi, wahdatul wujud? Wahdatul wujud kama mlikuwa muelewi, ndio hiyo kwamba muumba na viumbe vyake hakuna tofauti. Tena walikwenda mbali wakatafsiri mpaka Ile aya Mwenyezi Mungu anazungumza kwamba khalaqa ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsi wahidan wa khalaqa minha, kaumba kutokana na nafsi hiyo hiyo zaujaha, akamuumba nani? Mkewe, si ndio? Kwa hiyo nafsi moja hiyo hiyo imemtoa mke, hiyo hiyo imemtoa mtoto. Kuna tofauti hapo? Hapo kuna tofauti? Wanakwambia hakuna tofauti bwana, kuna tofauti kabisa. Kwa hiyo muumba na viumbe wanakuwa hawana tofauti. Hii ni itikadi mbovu ambayo hatujawahi kuisikia kwa mashehe zetu. Sasa sijui wao wamemsikia nani hakizungumza kuhusiana na itikadi hii. Hii ni itikadi ya kizandiki, ni itikadi ya kuwatoa watu katika dini, sio itikadi ya sawasawa kwamba kuamini kwamba hakika bakteria, virusi, mbwa, nguruwe, ng'ombe, hawa wote hawa ni sehemu ya Allah. Hawa wote hawa pao nao na wenyewe pia hawa ni miungu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo sio ya kweli. Itikadi ya pili ambayo ni mbovu wanayo masufi hawa mazandiki, alqaulu bikadami alalam, wanadai kwamba hakika ulimwengu na vyote vilivyomo hivi vitu vimezuka, lakini havikuwahi kutanguliwa na kutokuwepo. Jamani, naomba twendeni taratibu taratibu, mashallah, tuelewane vizuri. Ulimwengu na vilivyomo, sawa, mbingu, ardhi, milima imezuka, lakini havikuwahi kutanguliwa na kutokuwepo. Hapo mnanielewa kidogo? Hapo mnanielewa kidogo? Sisi tunasema Allah tabaraka wa taala, sawa, hayyun qabla kulli hayyin, yeye yuko hai kabla ya chochote kuwepo, si ndio? Alikuwepo kabla ya chochote kuwepo. Sasa wao wanasema hapana, mbingu na ardhi vilikuwepo, sawa, vilikuwepo hata na havijawahi kutanguliwa na kutokuwepo. Sasa hii itikadi hii ukiitazama kwa undani, maana yake haina tofauti. Yani huyu ni mtoto wa itikadi ile pale ya kwanza, wahdatul wujud. Tunafahamiana eh? Sasa haya mambo sisi mbona vitu viwili tu hatuna sisi mambo haya. Nani mliwahi kumsikia anawaimbisha watu akida ya aina hii ndani ya Jamaatu Tabligh, kwamba mbingu na ardhi vilikuwepo na havijawahi kuwa eti vilikuwa havipo, vilikuwepo. Huyo ambaye hajawahi kutanguliwa na kutokuwepo ni nani? Hajawahi kutanguliwa na kutokuwepo ni nani? Ni Allah peke yake. Sasa nyinyi watu wa tablighi mnaambiwa kwamba hii itikadi hii mnayo. Sasa huu ni ukweli au uongo ndugu zangu? Uongo wa wazi kabisa. Halafu mimi nashangaa kitu kingine kwa ndugu zetu ambao waliwahi kutumia muda katika njia ya Allah, wanakaa mbele hawa mashehe wanaongea ongea porojo na utumbo kama huu, hata ile kusimama na kuwaambia kwamba hapana, hiki hatujawahi kufundishwa, hatujawahi kukisikia. Mimi nimeenda miezi minne hili sijawahi kulisikia hili jipya. Wanashindwa kusimama na kuongea ukweli huo, wanafungwa vinywa vyao. Sasa hii ni katika itikadi mbovu ya masufi hawa waliojipenyeza kwa malengo ya kutaka kudidimiza na kutokomeza Uislamu na si vinginevyo. Lakini pia itikadi nyingine ya masufi wabaya, waovu, wa mazandiki hawa, alqaulu biwihdati aladyan, ni itikadi ya kuamini kwamba dini zote duniani ni sawa. Dini zote duniani ni sawa, zote. Ibn al-Arabi anasema, huyu katika masufi wabaya sana huyu, anasema ma ahadun min alalami illa ala siratin mustaqim, hakuna yeyote katika ulimwengu isipokuwa yupo katika njia iliyonyooka. Wanaamini hivyo wa jamaa, na wanawamezesha watu kuamini hivyo kwamba watu wote duniani wapo katika njia iliyofanyeje, iliyonyooka. Sasa kama watu wote duniani wapo katika njia iliyonyooka, watu wa tablighi wanafanya dawa kwa ajili ya nini?
Wakati wao ni masufi, aliyakuwa wao ni masufi.
Yani hapa mjanielewa. Watu wote wapo katika njia iliyonyooka, maana yake wanamziki wapo katika njia iliyonyooka, hawa wazinzi wapo katika njia iliyonyooka, walevi wapo katika njia iliyonyooka, masufi kama hawa na akida zao mbovu kama hizi wapo katika njia iliyonyooka, watu wasioswali pia wapo katika njia iliyonyooka. Sie tunasimama kwenda kufanya dawa ya kazi gani? Na wakati watu wapo katika njia ala sirati mustaqima. Allahu akbar. Watu wa tablighi masufi hao, unaona itikadi zao hizi? Hawa masufi wanaamini hivyo. Sasa hata kama kusoma hamjui, macho hamuoni pia. Dawa tunaifanya ya kazi gani? Watu wanakwenda vijijini kwa ajili ya nini? Kuwafuata watu. Inawezekana labda itikadi ipo huko upande wa wenzetu, labda ndio maana hawafanyi dawa, kwa sababu wanaamini watu wote wapo katika njia waliofanyaje. Kwa sababu kama wewe kweli unaamini kuwa wazinzi wanafanya vibaya, wasioswali wanafanya vibaya, ungesimama kwenda kufanya dawa. Uendi kufanya dawa kwa nini? Kwa sababu unaamini kwamba wapo katika njia waliofanyaje. Sasa hapa sufi atakuwa nani?
Wao.
Nimesema tunatandua ule utando wa buibui, tunangoa ngoa kidogo kidogo tu. Leo uking'oa nyumba ya buibui uhitaji kutumia nguvu sana, kidogo kidogo tu. Tayib, hili jambo halipo, na hili jambo kama mlikuwa hamjui, min nawaqidhil Islam, katika vichenguzi vya Uislamu. Tena ni vichenguzi ambavyo muttafaqun alayhi, yani kwa maana almujma'u alaiha, wana wachuoni wote, umma mzima unakubaliana kwamba hiki ni kichenguzi katika vichenguzi vya Uislamu. Kitu gani? Takfiru, adamu takfiri man kaffarahu Allahu wa rasuluhu, ni kuto kumkufurisha yule ambaye amekufurishwa na Allah pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kalyahudi wa nasara, kama mayahudi na manasara. We leo ukawa unayaona kuwa waliokuwa nayo katika miongozo ya kidini ni ya sawa sawa, we pia unakuwa na wao sawa sawa. Haya ni katika maitikadi mabovu ambayo wako nayo masufi feki waliojipachika katika safu za masufi kwa lengo la kutaka kuharibu Uislamu na Waislamu. Lakini jambo la mwisho ambalo katika upande wa itikadi napenda nimalizie hapa kwa sababu ya muda. Yufarikuna baina shari'ati wal haqiqa, wanatofautisha baina ya sheria na mambo ya hakika. Wanatofautisha, yani kwa maana hizi elimu za kifikihi, hadithi, kwanza wao hawaamini kabisa kwamba hizi elimu ni chochote, yani ni si lolote si chochote, fiqhi, hadithi. Wao wana elimu zao ambazo wanadai wanafundishwa moja kwa moja na Allah tabaraka wa taala. Mashehe, tuko pamoja eh? Masufi hawa wanaamini hivyo kwamba sawa, nyie mmechukua elimu yenu kutoka kwa watu waliokufa, kwa maana mashehe zetu wamekufa, lakini sie masufi tunachukua elimu yetu kutoka kwa yule ambaye hafi. Nani? Allah. Nani? Mtume. Elimu wao wanaipata huko. Na katika nukta kama hii, hapa ndipo wanapokuja wakajenga hoja Kuhusiana na Sheikh Muhammad Ilyas rahimahullah, hapa maeneo kama haya, kwamba Sheikh Muhammad Ilyas hii kazi aliiota tu, hii kazi aliipata kwa kitu kinaitwa kashf, na hata humu kimeandikwa mkashf. Al-kashf almanamat, kalala tu kajiwa na njozi, basi akakurupuka tablighi. Sasa hapa ndugu zangu, naomba kidogo kwa muktasari mkubwa sana, kabla hatujakwenda katika hilo lengo hapo kwa Sheikh Muhammad Ilyas, tumalizie malizie kidogo katika vijijambo jambo ambavyo vinawahusu masufi. Hawa masufi hawa ndugu zangu, miongoni mwa mambo yao mengine, tabia za kawaida hawa bwana, kwanza jambo la wao kujishughulisha na kutafuta riski ya halali kwao wao halipo. Masufi hawa walikwenda shetani kila karne, kila miaka inavyokwenda anawatengenezea majambo ya ajabu ajabu, kuwatoa na kuwaweka mbali na dini. Hawafanyi kazi, hawaoi, wengine hawaoi kabisa kabisa, hawaoi. Wanakwambia ukioa tu wewe unaharibu kabisa mahusiano yako na Allah tabaraka wa taala. Taanza habari za wanawake na nini, chana kabisa na habari za wanawake. Sasa matablighi hawa ndugu zangu wako mitaani, kila mmoja ana kazi yake anajishughulisha nayo. Matablighi hawa wanaongoza kwa kuoa. Yani hapa kila utakayemgusa hapa na wake wawili, watatu mpaka wanne. Wewe bado umeng'ang'ana tu masufi hao, masufi hao. Wanaamini hivyo. Sasa kuna haya na mengine mengi katika itikadi mbovu mbovu ambazo hatuzikuti kabisa katika jamaa tablighi.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.